Naam, ni furaha iliyoje kuungana nawe usiku huu wa leo wa tarehe 14 Novemba mwaka 2020. Karibu sana, tuandamane sako kwa bako hadi tamati. Jina langu ni Suleiman Yeri na nitasaidiwa taarifa hizi kwa lugha ya ishara naye Byron Abuli. Tuanze na masuala ya elimu. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha amepuuzilia mbali kupokonywa baadhi ya mamlaka yake na tume ya kuwaajiri watumishi wa umma, akisisitiza kwamba ataendelea kutekeleza majukumu yake kulingana na mamlaka aliyokabidhiwa na rais aliyemteua kwenye wadhifa huo. Akiongea katika mtaa wa Kibra wakati wa ukaguzi wa uwasilishaji madawati kabla ya ufunguzi wa shule, Magoha alisema mtindo wake wa usimamizi umesaidia kutokomeza tabia potovu katika wizara hiyo na hatayumbishwa na mwingilio kutoka nje.
Siku moja tu baada ya tume ya kuwaajiri watumishi wa umma kutoa ilani ya kuhamisha baadhi ya mamlaka ya usimamizi kutoka kwa waziri wa elimu Profesa George Magoha hadi kwa katibu katika wizara hiyo Belio Kipsang, waziri huyo wa elimu anaonekana kutoyumbishwa. Profesa Magoha akisisitiza kwamba atasimama kidete katika utekelezaji wa majukumu yake aliyokabidhiwa na aliyemteua kwenye wadhifa huo.
And I want to state very clearly, for the avoidance of doubt, that unless otherwise directed by my appointing authority, I shall continue to perform all my duties and responsibilities with a zeal and commitment, and to ensure that all officers in the Ministry of Education perform their duties for the benefit of the Kenyan child, parents, and all education stakeholders.
Waziri akiangazia mtindo wake wa usimamizi ambao anasema umesaidia kutokomeza tabia potovu katika sekta ya elimu, akisema sasa analenga kukabiliana na kutofika kazini kwa maafisa wa nyanjani wa sekta ya elimu na ubadhirifu wa fedha katika wizara ya elimu. Aidha, amesema uzembe hautakuwa na nafasi katika wizara hiyo wakati wa muhula wake.
To improve the service delivery in education sector in this country, I also recognize that this process is definitely bound to generate resistance if tangible results are to be achieved, and such results must be measurable results.
Waziri Magoha amesema haya katika shule ya msingi ya Ayani katika mtaa wa Kibra wakati wa ziara ya ukaguzi wa mradi wa shilingi bilioni 1.9 wa uwasilishaji madawati kwa shule za umma. Mradi huo utakapokamilika, shule za umma kote nchini zinatarajiwa kunufaika na madawati 622,157 yaliyotengenezwa humu nchini, huku shule 5136 na 5243 za msingi na sekondari mtawalia zikitarajiwa kupokea madawati hayo. Kamchemenza, Darubini ya Channel 1.